Kama vile mimi ninavyopenda yeye akija kwangu yuko msafi na amejipanga. Napenda niwe hivyo. Huu ni mwanafunzi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasuli yuko hivyo, hapendi harufu mbaya. Akiingia nyumbani apiga mswaki kabla hajaingia, kwa sababu atambusu Aisha, ili Aisha akimbusu asisikie harufu mbaya, sallallahu alaihi wasallam. Na wanafunzi wake masahaba zake ambao wamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameona vile Mtume alivyokuwa na mke wake, mpaka Abdullah ibn Abbas asema, mimi napenda nikijipaka marashi na nikipendeza na nikijichana niwe napendeza kwa mke wangu, akiniona asikie raha, kama vile mimi ninavyomwona niwe namtamani namsikia raha. So katika sifa nzuri ya mwanamume ni kwamba ajali usafi wake, ajali kucha zake, awe ni mwenye kuangalia, ikija katika nywele za makwapa, nywele za sehemu za siri, ikija katika madevu yachana vizuri, ikija katika masharubu, si masharubu inaingia mpaka ndani ya mdomo. Hii si sifa nzuri, aibu, aibu. Kwa hivyo sifa ya ngapi hiyo? Ya nne. Tuendelee, nimesema nitawapa sifa 10. Sifa nyingine katika sifa nzuri ya mwanamume ni kwamba mwanamume yukuwa ni mwenye kumstahimilia mke wake. Sifa ya tano hiyo, sio? Sifa ya ngapi? Ya tano. Mwanamke ni dhaifu, akikurushia maneno waudhika, watoa talaka. La, sifa ya mwanamume maadamu Allah amemfanya yeye ndo rajal, mwanamume ndani ya nyumba, basi atakana awe na shoka absorber, awe ni mweze kubeba mengi. Mwanamke ndo haezi kubeba mengi, na watakikana kumstahimilia mke wako aibu zake na upungufu wake.